Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Malalamiko ya muda mrefu ya wateja kuhusu changamoto ya kubambikiwa ankara za malipo ya huduma ya nishati na maji sasa imepata ufumbuzi, kama anavyoelezea kaimu meneja wa kanda ya Ziwa wa mamlaka ya udhibiti wa huduma hizo katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu.
Mteja na mtoa huduma wameshindwa kuelewana katika huduma hizo tunazozidhibiti, mteja anaruhusiwa kuleta malalamiko EWURA na EWURA tutayapokea na tutayashughulikia. Ushughulikiaji wa malalamiko ya wateja tunashughulikia kwa steji mbili. Steji ya kwanza ni steji ya mediation ambayo tunamuita mtoa huduma na mteja, tunafanya majadiliano kuwapatanisha kuhusu malalamiko ya mteja husika. Steji hiyo inaposhindikana, tunaenda steji ya pili ambayo inaitwa ni ya kesi, ambapo EWURA inasimama kama mahakama na mteja atasikilizwa, ataleta ushahidi wake, na mtoa huduma naye atasikilizwa, ataleta ushahidi wake. Mwisho EWURA itatoa nini? Itatoa tuzo na kuonyesha kwamba ni nani anastahili kupata haki na nani hastahili kupata. Kwa hiyo maamuzi ya EWURA akishatoka, mahali pekee anapoweza kupingwa ni Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo mtoa huduma au mteja asiporidhika na maamuzi ya EWURA anaruhusiwa kwenda Fair Competition Tribunal kwa ajili ya kukata rufaa.
Naye mtumiaji wa huduma hizo Miriam Chavala alikuwa na haya kusema.
Kwa hapa kwenye maonesho ya Nane Nane ya mwaka 2019, ninawashauri Watanzania wenzangu pale ambapo watakuwa wamepata tatizo la umeme, bili kuwa kubwa, wanapaswa waende kwenye mamlaka ya inayotoa huduma ambayo ni TANESCO wenyewe kutoa malalamiko yao, na endapo watakapokwenda mahali pale wasipate suluhisho ya tatizo lao, basi nawashauri waende kwenye mamlaka ya EWURA kwa ajili ya kupata kutatuliwa matatizo ambayo yamejitokeza.
Subscribe MCL Digital.